Asilimia kubwa ya dini zilizopo duniani zinaamini mahali anapostahili mtu aliyekufa katika dhambi ni Jehanamu, lakini kwa kuwa bado palapanda haijalia kuashiria siku ya hukumu imefika, basi sehemu ya kusubiria hukumu kwa mtu aliyekufa ni kuzimu. Kuzimu inaaminika kuwa ni sehemu yenye mateso makali sana na hakuna awezaye kuyavumilia. Lakini mtu anapofika kuzimu haimaanishi atakuwa peke yake au na binadamu wengine waliokufa kabla yake. La hasha! Inaaminika kuzimu kuna mchanganyiko wa binadamu pamoja na mapepo na mashetani wengine wanaosubiria kutupwa motoni baada ya hukumu. Mapepo hawa wana mchango mkubwa katika kupafanya Jehanamu pawe sehemu ya taabu kuliko unavyoweza kufikiria. Licha ya idadi kubwa ya mashetani na mapepo walioko kuzimu, kuna mapepo yenye nguvu zaidi na ni kama wafalme wa kuzimu. Mapepo hawa wako saba na kila mmoja anawakilisha dhambi moja katika dhambi kuu saba. Belfego, bwana wa moto, na pia anafahamika kama pepo au shetani wa uvivu. Kwa mujibu wa maandiko fulani, inadaiwa kuwa Belfego alikuwa ni mmoja kati ya malaika wenye nguvu wa Mungu. Alitambulika kama Baupio. Lakini siku ambayo Lucifer alifukuzwa mbinguni baada ya kutaka kumpindua Mungu, Belfego hakufanya jambo lolote. Hakujiunga na Lucifer na wala hakushirikiana na jeshi la malaika wa Mungu kumfukuza Lucifer. Kutokana na kasoro hiyo, alichukuliwa kama malaika asiye na msaada na mvivu na anayetamani kujiunga na Lucifer, basi naye akatupwa kuzimu. Namba 2, Azazel. Huyu ni mmoja kati ya malaika waliotupwa kuzimu baada ya kujaribu kumpindua Mungu. Lakini akiwa bado malaika wa Mungu, Azazel aliwahi kumtamani mwanamke binadamu na akampa mimba, na kizazi hicho kilifahamika kama Wanefili. Mijitu mikubwa kuwahi kutokea katika uso wa dunia, na inasadikika kuwa jitu la mwisho katika uzao wa Wanefili aliitwa Goliath. Na majitu haya makubwa ambao yalitokana na kizazi cha malaika Azazel kuzaa na binadamu walikuwa wakitenda maovu yaliyopitiliza katika uso wa dunia kwa kuwaonea binadamu wengine, na kwa kuwa walikuwa na nguvu sana, walikuwa pia na hasira. Hivyo Mungu alikifuta kizazi chao kwa mafuriko kutoka mbinguni, na baba yao Azazel akatupa kuzimu kwa dhambi ya hasira. Namba 3, Mamon. Alikuwa mmoja kati ya miungu wa zamani za kale kabla ya Ukristo kukomaa, na baada ya hapo alitambulika kama roho wa tamaa ya fedha. Na katika kipindi cha Yesu na mafundisho yake aliwaonya watu kuhusu tamaa ya fedha na mali za dunia kuzidi Mungu, na alitumia mfano wa Kaisari akisema, vya Kaisari mpeni Kaisari. Inaaminika kuwa Mamon ndiye Kaisari mwenyewe, na hivyo alitupwa kuzimu kama roho wa tamaa ya fedha. Pepo wa nne anaitwa Beelzebub. Anatambulika kama moja ya mashetani wenye nguvu sana, na jina hilo la Beelzebub lilipewa kwa mfalme wa Filisti. Moja ya sifa yake kubwa ni uwezo wa kupaa angani, na anatambulika kama baba wa viumbe virukavyo, mfano nzige, na inaaminika kuwa nzige wanaosifika kwa kuharibu mazao huletwa na pepo huyu. Hivyo anatambulika kama pepo wa dhambi ya ulafi. Namba 5 anaitwa Asmodeus. Huyu ni pepo ambaye mfano wake hauwezi fananishwa na binadamu yeyote mwenye tabia chafu. Wakati wa uhai wake alikuwa mfalme wa Sodoma na alihamasisha kila aina ya dhambi mpaka hasira ya Mungu ikainuka na kuuteketeza mji wote isipokuwa Lutu na familia yake. Asmodeus alipokufa na kufika kuzimu akawa pepo, na kwa kuwa alikuwa baba wa dhambi ya tamaa ya ngono, na hivyo akawa kuzimu akiwakilisha dhambi ya tamaa ya ngono. Namba 6 anaitwa Leviathan. Ni kiumbe cha ajabu kilichoishi katika kina kirefu cha bahari ya Mediterranean. Nguvu zake za ajabu zinaamsha hofu kwenye kila moyo wa binadamu. Maelezo yanaeleza umbo la Leviathan linafanana na dragon wa kwenye maji. Huyu ni pepo anawakilisha dhambi ya wivu. Namba 7. Yawezekana hujawahi kuwasikia mapepo wote waliotajwa hapo juu.
Lakini huyu wa mwisho anayekamilisha mashetani saba wakuu kuzimu unamfahamu kwa kuwa ndiye pepo maarufu zaidi katika historia. Lucifer, kiongozi wa malaika wote wa Mungu aliyejiinua na kumpinga Mungu. Lucifer alikuwa ni malaika mzuri kuliko wote, na kutokana na hilo alikumbwa na dhambi ya majivuno yaliyomfanya ajione yupo sawa na Mungu. Hivyo akaanzisha mapinduzi dhidi ya Mungu. Mapepo hawa walipigwa katika vita hiyo iliyoongozwa na malaika Mikaeli, na malaika wote waliohusika katika mapinduzi hayo wakatupa kuzimu. Mapepo haya saba yanayobeba dhambi saba hatari yanaendelea na kazi ya kuirudisha nyuma kazi ya Mungu, na kwa mujibu wa dini ya Kikristo wanasubiri Yesu atakaporudi duniani kwa mara ya pili, nao watajiinua kama mpinga Kristo ili kupigana tena kwa mara ya pili na jeshi la malaika wa mbinguni. Tafadhali usisite kuweza kubonyeza alama ya subscribe ili upate taarifa pamoja na makala mbalimbali.